Tunazindua call center ya kilimo ambayo mkulima yoyote popote Tanzania atapiga simu bure, atasikilizwa. Kama ana tatizo, maana yake ni kwamba atatatuliwa tatizo lake kwa njia ya simu. Na kwa kuwa tuna invest kwenye extension, na kwa kuwa extension officers tunawawekea GPS kwenye pikipiki na kufanya geofencing, maana yake the customer service unit itakuwa ina uwezo wa kujua kijiji hiki ambako nimepigiwa simu na mkulima huyu, afisa ugani wetu ni nani. Na najua kwenye mfumo wa M-Kilimo tumewasajili maafisa ugani, si ndio? Na tunawajua wako kijiji gani. Sasa tunahama kutoka kujibu matatizo ya wakulima on messages, sawa, mpaka kwenda kuongea nao on the phone. Na Mheshimiwa Katibu Mkuu, tukimaliza hii hatua sio kwamba ndio ngoma imeishia hapa. Tunaenda phase 2. Tunaenda phase 2. Naamini iko siku jengo la 56 litakuwa occupied na watu wa marketing na watu wa extension na watu wa customer service. Ndio tutafika huko, kwa sababu ndiko dunia inakoenda. Nini tunataka tukishatoka hapo? Tunataka kutakuwa na back office. Naamini customer service inakuwa supported na back office, ambako ile back office ndio itakuwa ina process taarifa ambazo haziwezi kujibiwa immediately on the phone. Kwa hiyo kutakuwa kuna back office inayo support the front office ambayo ndio wale tunawaita watoa huduma walioko on duty saa hiyo. There will be a back office ina watu. Na ninaamini Katibu Mkuu utaenda kuangalia kama mazingira ni mazuri ya kuwafanya watu wakeshe. Kwa sababu lazima uwafanye mazingira yawe sexy, yavutie, kofi ipo, anakunywa kahawa, na ni sio tena dara mkahawa zao mpaka wakuandikie dokezo. Yani lazima mambo yawe mazuri kwa sababu wao wanakesha. Lakini naamini kwamba wanaokwenda kutoa hizi huduma ni professional agricultural people, sio Huseni na Mavunde. Lakini back office itakuwa na mix of people wa marketing, people wa business, watu wa extension na wana maafisa kilimo. Has to be like that. Kwa sababu na mimi napokea simu saa 8 usiku. Mheshimiwa, tumekamatwa kwenye beri ya Iringa. Kuna beri ya maarufu sana nchi, ziko kama 3 au 4 hivi. Haiwezi kupita wiki, lazima upokee simu za watu wako kwenye hizo beria. Kwa hiyo wanaotakiwa kuresolve hizi shida ni watu wetu wa nini? Wa customer service. Na sisi customer service yetu ina function kubwa mbili ama tatu. Moja, kuunlock matatizo ya wakulima shambani. Sawa? Lakini also to unlock matatizo ya wafanyabiashara wanaofanya biashara za nini? Za mazao. Is a typical information center and service center ambako huko ndio nataka twende. Tunahitaji sisi kama nchi lazima tuwe registered kwenye key commodity exchange za dunia. Mnanielewa lakini jamani? Na department yetu ya marketing iwe ina uwezo wa kuona the trend ya commodity exchange zinavyofanya kazi. Yaani lazima kwamba unavyoniambia leo bei ya mahindi imeanguka na kuuliza imeanguka wapi, kwa kuambiwa tu na muuzaji, ili tuwe na nafasi ya kuweza kuguide wazalishaji wetu mwaka kesho kutokana na commodity trend zinavyokwenda. I think mwaka kesho zao fulani litakuwa lina demand kubwa, na kuwashauri wakulima wazalishe lile zao kutokana na mwelekeo wa soko la dunia. Kwa hiyo lazima hii department yetu kule back office na department ya marketing tuanze kuwa registered na kuwa na big commodity centers. Yaani tuwe na zile platform ambazo tunaziona kwamba hali ya soko la mbolea leo likoje, hali ya soko la mahindi duniani leo likoje, kwa sababu tulitaraji hii kazi ifanywe na watu wa Central Bank, si ndio jamani? Wao wanatupa kama wanavyotoa financial markets trend. Sisi lazima tuanze kujitafutia hizi information, na hizi platform ni kujisajili tu, sio dhambi. Unajisajili kama Kama wizara mkishajisajili mnakuwa mnapata live channels, mnaziona, mnaangalia, mnaweza kutushauri sisi tulioko kwenye policy. Naweza nikainuka hapa, nataka tuzalishe mtama, lakini mwaka kesho mtama una hali gani? Tuna forecast zipi? Kwa hiyo lazima tufike mahali the marketing department yetu iweze kwenda huko. Lazima tuwe tuna uwezo wa kufanya strong market intelligence. Because tunapozalisha mahindi hatuzalishi peke yetu, wanazalisha na wengine duniani. Tunataka kwenda sokoni wote. Kwa hiyo lazima tuwe tuna strong market intelligence unit ambayo inafanya hizi kazi, itu inform tuchukue hatua gani kufanya mazao yetu kuwa competitive. Sijui tumeelewana jamani? Kwa hiyo tusidhani kwamba tunaenda kuishia kupokea simu na kujibu. Kwa hiyo lazima tujiandae kwa ajili ya kwenda huko. Profesa Tumbo, he's good kwenye kuingia ingia kwenye hizi commodity exchange. Kwa sasa isiwe ni kazi ya Tumbo. Sijui tumeelewana jamani? Iwe ni kazi ya taasisi na tutengeneze hizo infrastructure. Mimi leo nimejisajili baadhi ya platforms ili kuona bei za mbolea, kuona bei za ufuta, kuona bei za commodities zinavyokwenda. Mfano leo mimi mtu akiniambia Hussein, sokoni bei ya pamba leo imeshuka kwa wanunuzi, I understand. Kwa sababu wakati tumeanza msimu tulikuwa tumefika karibu price ya 1.5, 1.9 dola mpaka kwenda dola 2. Lakini leo imeshuka iko 1.7, 1.8. Sijui tumeelewana. Kwa hiyo hata mnunuzi aliyenunua wiki iliyopita kwa shilingi 2000 leo akienda kununua kwa mkulima kwa 1700, I feel it's okay kwa sababu ya trend ya nini? Ya soko. Lakini najua kwamba bei ya pamba haitashuka minimum price ambayo tuliitoa sisi kama serikali. Haitashuka mpaka whatever the, nimefanya all calculations, haitoshuka 1560. Haitoshuka, it will be above that. Sasa lazima hii kazi iwe inakuwa derived na idara yetu ya marketing, ili tuweze kuwainform wanunuzi, tuweze kuwainform wakulima kwamba mwaka huu kwa hali ilivyo ya dunia, limeni zaidi zao fulani, ufuta utakuwa hivi, mbaazi zitakuwa hivi mwaka kesho. Hii ni kazi yetu sisi kuwainform wakulima wazalishe ili wasipate shida ya nini? Ya soko. Lakini otherwise, Katibu Mkuu, mimi nakushukuru sana wewe, nawashukuru sana wataalamu wa wizara, nawashukuru sana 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 kwa hii hatua. Is a very good stage. Hii unit, it's our dream ifanye kazi 24 hours. Na KM isiwe backed tu na wale wanaokaa pale, iwe back na back office. Yani lazima kuwepo na back office ambayo mtu amepiga, inawezekana lile jambo halijajibiwa saa hiyo, wanaambia mkulima subiri dakika 5 na kurudia, wanampigia huyu mtu. Naamini system tutakayoweka inaweza kustore taarifa, mazungumzo yaliyofanyika lazima istore, ili hata kesho na kesho kutwa tunaweza kufanya reference. Hii system iwe linked, the back office iwe linked na extension service system, ili watakapofungiwa GPS maafisa ugani na kufanya geofencing, mtu wetu wa customer service akijua kwamba huyu kapiga kutoka Mbogwe Nzega, anajua afisa ugani wa Mbogwe Nzega from the system tuliyoweka ya GPS ni Hussein. Kwa hiyo yeye anampigia Hussein, nenda kamuone mkulima yuko Mbogwe kitongoji fulani, immediately ana tatizo. That tutakuwa tume create impact kwenye maisha ya wakulima.
Katika maelekezo yako ambayo uliyatoa pia, moja ya kazi ambayo ulitupa ni kuhakikisha kwamba tunaanzisha channel maalum kwa ajili ya kilimo, Kilimo Channel. Mheshimiwa Waziri, tunaendelea na kazi hiyo chini ya uratibu wa Katibu Mkuu, na tunaamini pia kazi ikienda vizuri muda sio mrefu pia tutakutana tena kwenye jambo hili, ambapo lazima kwa ukubwa wa sekta ya kilimo Watanzania wawe wanapata habari kila siku na kuwe kuna channel maalum kabisa ambayo itawafanya wawe wanapata habari za kilimo za kila siku. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, maelekezo yako pia tumeyafanyia kazi na tunaamini kabisa kwamba jambo hili likikamilika Itasaidia sana kuwafikishia elimu wakulima wa Tanzania, pamoja na hii call center pia tukiwa tuna hiyo channel yetu itatusaidia sana wakulima kufahamu kazi ambazo zinafanywa na Wizara ya Kilimo, lakini vile vile na taarifa muhimu za wizara. Natumai pia katika hili Katibu Mkuu na timu yake nzima pia wataendelea na kazi hii kwa kuiharakisha zaidi ili jambo hili pia likamilike.
Unampigia afisa ugani aende. Mmenielewa? Lakini nataka tufike mahali tufanye push messages baadaye kupitia hichi kituo, sawa? Kwamba kwa sababu namba zipo za simu na uzuri namba zinajulikana geographically, sawa? Kwamba wakulima sasa ni wakati wa kupanda alizeti, wakulima sasa ni wakati wa kupanda mahindi. Tunafanya push messages, yani lazima KM itufike hapo, sawa?
Yeah, hata sasa hivi inafanyika hiyo.
Inafanyika hiyo, yes. Kwa hiyo msimu wa kupanda alizeti, sisi kwa mikoa labda ya Dodoma, Singida, sisi ndio wenye jukumu la kutuma message kwa sababu si tunazo namba za wakulima. Kwa hiyo hata ikimpata bodaboda haina shida, lakini sisi tumepush message kwenda kwa nani? Tutaperfect kidogo kidogo wakati tunakwenda mbele. Umenielewa jamani, eh? You will be the heart of this ministry kwa uwezo wa Mungu. Sawa? Nawashukuruni sana.